Ni siku ya pili ya kampeni za kukata na shoka katika mkoa wa Kilimanjaro za Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya Korogwe, Mombo, Same na Mwanga hapo jana. Leo ni Kilimanjaro na kisha baadaye ni Arusha.
Chapa kazi, Masamia chapa kazi, Masamia chapa kazi, Masamia chapa kazi.
Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM, anaendelea kuchapa mwendo. Kilimanjaro ni mkoa wa 19, Arusha ukiwa ni mkoa wa 20 kufanya kampeni, huku akiwa amesimama kuhutubia mikutano 73 hadi sasa.
Na sisi kama vijana, kama wanawake na kama wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro tunamuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan kutokana na maendeleo mengi ambayo ameyaleta katika nchi yetu. Tumeona miaka ya nyuma vijana wetu walikuwa wakipata ujauzito wakiwa mashuleni, walikuwa wanakosa nafasi ya kuendelea na masomo yao, lakini baada ya Mama Samia kuingia madarakani, yeye kama mama ameingilia kati, na sasa hivi tunaona vijana wetu wakiruhusiwa kuendelea na elimu zao na hivyo kuweza kutimiza ndoto zao.
Ameweza kuipitisha Tanzania kwenye changamoto kubwa. Nchi leo ina amani, nchi leo ina utalii, nchi leo ina mafanikio makubwa kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya elimu, kwenye miundombinu ya barabara. Sasa haya mambo tunaona ni mambo makubwa ambayo kama viongozi wa mila na desturi tunahitaji kumpongeza na kuona kwamba amechukua hatua za kibusara na za heshima kuiheshimisha nchi yetu ndani na nje ya nchi.
Mama amefungua milango yote. Yaani ile milango yote ambayo imefungwa hivi, mama ameifungua. Watu wanaogelea. Kuna asali nyingi sana. Na sasa tunaenda kwenye nchi ya asali kabisa, ya maziwa na asali, ile ambayo imezungumzwa kwenye vitabu, ndio tunaelekea huko.
Ametenda mambo mengi mazuri kwa vijana, watumishi na watu wa serikali hii na vijana wengine, kawapa vipaumbele sana, katoa mikopo, kaimarisha serikali, hivyo tunapaswa kumchagua.
Kampeni za Dr. Samia zina sifa nyingi sana. Hizi hapa ni kwa uchache tu. Kwanza ni kuhudhuriwa na umati wa maelfu ya watu au nyomi la kutosha kama wasemavyo vijana. Pili, kuwa na mapokeo ya hamasa au vibe kubwa kama wasemavyo wengine, ni mikutano isiyopoa wala kuchosha. Tatu, ni kuhudhuriwa na watu wa rika zote, mathalan vijana, wanawake, watu wazima na wazee. Nne, kuhudhuriwa na watu wenye sifa za kupiga kura. Tano, mahudhurio ya makundi mbalimbali ya kijamii yakiwemo wafugaji, wakulima, wafanya biashara na watu wa kaliba zote. Sita, utolewaji wa ahadi za ukweli, mantiki, uhakika na zinazotekelezeka zenye kubeba dira, mwelekeo na matumaini kwa Watanzania. Saba, utolewaji wa ahadi na mikakati ya namna zitakavyotekelezwa. Nane, kubeba dhana ya utu wa Mtanzania.
Hakuna chama kitakachoweza kwa sasa hivi kulinda na kuinua utu wa Mtanzania kama sio Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Na ndiyo maana tumekuja na hii kauli mbiu ya kazi na utu. Kazi na utu, tunasonga mbele. Manake nini? Manake tupeni ridhaa yenu Chama cha Mapinduzi. Tuendeshe nchi hii tena kwa miaka 5 ijayo. Huko mbele tutakuja tena, mtatufanyia tathmini, tutakuja tena. Tufanye kazi ili tuinue utu wa Mtanzania. Na katika kuinua utu wa Mtanzania ni kumpatia maji safi na salama, elimu mtoto wake anasoma pale anamuona, huduma za afya anakwenda anapata, mambo yamezidi anapelekwa hospitali ya juu anatibiwa, yamezidi zaidi anapelekwa rufaa ndani ya Lindi anatibiwa. Lakini umeme anao nyumbani, anatumia umeme nyumbani, umeme unalinda maeneo, umeme unazalisha kwenye viwanda. Lakini kilimo kinakwenda vizuri, pembejeo anapata, anazalisha, anauza, anapata pesa nyingi. Huo ndio kulinda na kukuza utu wa mtu.
Wagombea wa ubunge wa mkoa wa Kilimanjaro wanajitokeza mbele ya wapiga kura kuwaeleza utumishi wao utakavyokuwa ikiwa watapata ridhaa.
Watu wa bajaji na bodaboda wamenituma ni kushukuru wewe ndani ya uongozi wako Mheshimiwa mgombea. Umehakikisha walikuwa wanatozwa faini ya shilingi 30,000, lakini sasa hivi wanatozwa faini ya shilingi 10,000. Hapo vipi bajaji na bodaboda? Walikuwa wanakwenda VETA kujifunza kwa kutumia 180,000. Kwa uongozi wako sasa hivi wanakwenda kulipa 30,000 na wanasoma.
Kwenye shule elimu tulikuwa na sekondari 41 za serikali ambazo tulizijenga kwa kubambuana, kwa kuchangishana kwa lazima na msaada wa serikali. Katika kipindi cha uongozi wako tumeongeza sekondari 4 na zote hela zimetoka serikalini. Wananchi wa Rombo wanakushukuru sana, wanasema Oktoba 29 wote kabisa watakuchagua.
Tuna barabara zetu. Barabara ya kwanza ni barabara ya Chekereni Kae Mabogini Tambarare oye, ina kilomita 31. Ndugu mgombea, tunaomba kipo kwenye lami iwe kwenye kiwango cha lami. Ndugu mgombea, barabara ya pili ni barabara ya Pofo Mandaka Kilema, inaenda moja kwa moja mpaka kwenye geti la Kinapa.
Katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wako, jimbo letu limeshuhudia maendeleo makubwa sana, ikiwemo ujenzi wa hospitali ya wilaya ambayo inaendelea vizuri kwa bilioni 3.7, lakini pia tumeshuhudia ongezeko la vituo vya afya kutoka vituo 6 mpaka 26.
Kwenye mkoa wa Kilimanjaro ulipotoa fedha, tunapozungumza hapa leo ndio mkoa wenye CT scan 3. Kuna CT scan kwenye hospitali ya Kibongoto iliyoko Siha, kuna CT scan kwenye hospitali ya mkoa, lakini kuna CT scan kwenye hospitali ya KCMC ambayo ni ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri.
Umefanya jambo lingine kubwa. Tuna skimu 7 za kimkakati hapa. Skimu moja ya Mtambo umeshatuletea bilioni 19. Skimu zilizobaki zote, Metrom, Makeresho, Bwala Bolutu, Kikafu A na Kikafu B, Longoi, zote hizi zinafanywa feasibility study. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Kama kawaida yao, makada wa CCM wapo bega kwa bega na Dr. Samia kubainisha mema yanayofanywa na CCM. Ndani ya CCM, umoja ni ushindi.
Serikali yoyote ya wala rushwa haina uwezo wa kukusanya mapato, wa kukusanya kodi, haiwezekani. Wanamoshi wa Tanzania, tulipoangalia Mama Samia ameingia madarakani mwaka 2021. Kwanza tulikuwa na msiba mkubwa, kwa hiyo nchi kidogo ilikuwa imekwenda chini, lakini tulimaliza kutoka kwenye tatizo kubwa la COVID. Chumi zote za dunia zimeyumba na sisi nchi maskini, lakini mama huyu akatutoa kwenye makusanyo ya trilioni 18 kwa mwaka mpaka ametufikisha trilioni 32. Mama huyu mwadilifu, muungwana, mzalendo, lakini chuma thabiti kwa kusimamia matumizi ya serikali. Akatutoa bilioni 275 akatupeleka trilioni 1.19. Ndio maana mnaona barabara za vijijini zinachongwa.
Alielekeza yeye mwenyewe kwamba kuongeza fursa za ajira kwa vijana iwe ni kipaumbele, na ndio maana ilani imetamka kwamba mkimchagua kesho kutwa tarehe 29, serikali atakayounda inaenda kuzalisha ajira kwa vijana milioni 8. Hapo vipi? Hapo vipi? Hayo ni mageuzi, sio mageuzi? La pili ambayo ilikuwa ni maelekezo yake mahususi tuweke kwenye ilani, ilikuwa ni haja ya kuendeleza mapambano dhidi ya rushwa na kuzingatia, sikiliza hiyo, alituelekeza ilani izingatie kuunda Utumishi wa umma utakaozingatia weledi, haki na usawa katika utumishi wa umma. Na kwa kweli lazima ninukuu hili. Ukienda aya ya 10 ukurasa wa 11 kwenye ilani yetu tunasema hivi: serikali na vyombo vyake vyote inazingatia weledi, haki, usawa, na kwamba rushwa na ubaguzi wa aina zote vinapigwa vita kama maadui wakubwa wa maendeleo ya jamii na taifa. Kwa hivyo haya ni maelekezo mahususi kama alivyosema Nape kwamba CCM inaogopa rushwa. Wewe huijui CCM. CCM mapambano dhidi ya rushwa ni mapambano endelevu, na mwenyekiti mwenyewe alielekeza, na kwa uadilifu wake hakuna shaka kwamba vita hii tutaishinda.
Tumeshuhudia ujenzi wa hospitali za wilaya mpya, lakini sio hilo tu, tumeshuhudia hata maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya wafugaji na wakulima. Wakulima oye! Hapo vipi? Hapa ndiyo tunapoona slogan yetu ya kusema utu na kazi, umejali maeneo yote.
Akiwa mkoani Kilimanjaro, Dr. Samia licha ya kuonesha utekelezaji madhubuti wa ilani ya CCM ya 2020-2025, ametoa ahadi mbalimbali katika ilani ya CCM ya 2025-2030.
Mengi yamefanyika kwenye sekta hii ya miundombinu, ikiwemo kazi kubwa tuliyofanya kurekebisha barabara kufuatilia athari za mvua kubwa za El Nino. Mengi tumeyafanya. Kwa hapa Moshi mjini, kama tulivyoahidi, tutajenga barabara mchepuko bypass ya Kahe hadi airport yenye urefu wa kilomita 31 kwa kiwango cha lami. Aidha, tayari tumeshaweka fedha za ujenzi wa kilomita 17 za barabara. Hii ni ndani ya programu ya TACTIC ya uendelezaji wa miji ambayo nayo tutakuja kuitekeleza ndani ya mji wa Moshi. Kwa Moshi vijijini, tutazikamilisha barabara za Moshi International School, Kibosho Kati kwa Rafaeli yenye urefu wa kilomita 13. Lakini pia barabara ya Kidia Urusini yenye urefu wa kilomita karibu 10. Vile vile barabara ya Mamboleo Shimbwe yenye urefu wa kilomita 10.3 na barabara ya Rau Madukani Mamboleo Materuni yenye urefu wa kilomita karibu 10 ambayo niliwekea jiwe la msingi wakati ule nilipokuja ziara ya kikazi. Barabara ya Samanga Chemuchemu yenye urefu wa kilomita na yenyewe 10, ambapo zote hizi zinajengwa kwenye hatua na zimefikia hatua mbalimbali, tunakwenda kuzikamilisha kwa kiwango cha lami. Kwa jimbo la Vunjo takamilisha pia barabara ya Pofa Mandaka Kilema ya urefu wa kilomita 10 ambayo inategemewa na wananchi kufika katika hospitali za Kilema, hospitali ya Kilema, lakini pia chuo cha Mandaka na geti la watalii wanaoshuka mlima Kilimanjaro. Kwa upande mwingine huko huko Vunjo kuna barabara ya kipekee sana, barabara ya Uchira Kisomachi Kwalaria kilomita 10.8, na kilichotofautisha mradi huu na mengine ni kwamba hapa wananchi walianza kwa nguvu zao na baadaye serikali tukaingia. Kwa hiyo barabara hii nayo tunakwenda kuikamilisha. Lakini kwa upande wa Same nako kuna tatizo, hasa milimani kule, wakati wa mvua ni shida watu kushuka chini, na kwenyewe kuna barabara tutakwenda kuzifanyia survey, halafu tuzijenge kwa kiwango cha lami na zege. Ninafahamu sana wananchi wa vijijini, Moshi vijijini ni wakulima wa kahawa, na tunapoenda mbele niwaahidi kuwa pamoja na kuendelea kuleta pembejeo za mbolea ya ruzuku, Tutaanzisha vituo vya ukodishaji wa zana za kilimo huko Moshi vijijini na kuwawezesha wakulima kulima kwa gharama nafuu zaidi. Aidha, kama ninavyosema kote, tuna mpango wa kuleta matrekta 10,000 ambayo yatakopeshwa na kuuzwa kwa wakulima nchi nzima. Kwa upande wa wafugaji tumejenga majosho Siha na Hai na tunatoa ruzuku ya chanjo kwa mifugo nchi nzima. Tunapoenda mbele na mkitupa ridhaa, ahadi yetu ni kuongeza maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya wafugaji kutoka ekari milioni 3 na laki 6 hadi ekari milioni 6 kwa ajili ya wafugaji. Na huku ndiko wafugaji wetu watakapofundishwa ufugaji wa kisasa wa kupanda majani na kuwafanya ng'ombe wale sehemu moja kuliko vile wanavyozunguka na kuleta kero nchi nzima. Vile vile tutawawezesha wafugaji kama nilivyosema kuzalisha nyasi za malisho kwa ajili ya ufugaji wa kisasa.
Mkoa wa Kilimanjaro unasifika kwa shughuli nyingi za maendeleo, huku utalii ukiwa ni sehemu muhimu.
Utalii umefungua fursa kubwa sana kwa vijana. Tumeongeza mahoteli, tumeongeza kipato, tumeongeza idadi ya matua guide, lakini tumefungua ajira nyingi sana kwa vijana kupitia utalii huu. Lakini tumekuza idadi ya watalii kama tulivyolenga kwenye ilani ifikie milioni 5 kwa watalii wa ndani na wa nje. Sasa lengo letu huko mbele, juhudi hizi zitaendelea. Lengo letu ni kufikisha watalii milioni 8 kwa mwaka. Tanzania oye! Kwa upande wa viwanda, mtakumbuka miaka ya nyuma mji wa Moshi ulikuwa na viwanda vingi na vya kimkakati, ambapo baada ya ubinafsishaji viwanda vingi vilishindwa kuendelea na uzalishaji na kuwakosesha vijana wetu ajira. Na hii ni changamoto ya maeneo mengi ndani ya nchi yetu. Hivyo ahadi yetu, mkitupa ridhaa kwenu, kwa nchi nzima kuhakikisha viwanda hivi vinafanya kazi kwa kuwatafuta waendeshaji wengine ikiwemo vyama vya ushirika. Vyama vyetu vya ushirika tumevijenga kiasi ambacho sasa vinaweza kusimama, vinaweza kushughulikia vyama vidogo vya ushirika na vinaweza kuendesha viwanda. Kwa hiyo viwanda vingi kama vya chai katika mkoa wa Tanga tunakwenda kuvikabidhi kwa vyama vya ushirika. Kwa hiyo na viwanda vingine tutakavyoona vyama vya ushirika wanaweza kuviendesha, tutavikabidhi kwa vyama vya ushirika. Lakini papo hapo kutafuta wawekezaji wengine ambao wataweza kuviendesha viwanda hivyo. Lakini kwa hapa Moshi tumefufua kiwanda cha Kilimanjaro Machine Tools kilichokuwa kimesimama kwa zaidi ya miaka 30 na tayari kinatoa huduma kutengeneza vifaa kwa ajili ya viwanda vingine mbalimbali, au kwa maneno yenu vijana, kinazalisha spare parts kwa ajili ya viwanda vingine mbalimbali nchini. Mkitupa ridhaa, tutakiimarisha kiwanda hiki kwa kuhakikisha kinapata malighafi ya chuma ya kutosha pamoja na makaa ya mawe ili kuinua uchumi wa mkoa wetu. Na hili tunalisema kwa uhakika kwa sababu tayari tuko kwenye mazungumzo ya mwisho kabisa kuanza kazi kwenye mgodi wetu wa Mchuchuma na Liganga, mgodi wenye chuma nyingi sana na makao ya mawe mengi sana. Tuko hatua za mwisho. Mgodi ule ndio utakaolisha viwanda vingine kama hiki cha Kilimanjaro Tools. Miradi mingine ya kimkakati itakayochochea uchumi wetu ni ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Tanga hadi Musoma. Reli hii itapita hapa Moshi, itapita Arusha. Mradi huo nao utakuja na fursa za ajira kwa wanamoshi na wanaarusha na utachochea zaidi biashara na uchumi katika kanda huu wa kaskazini.
Na hayo ndiyo maoni ya Dr. Samia kuhusu mkoa wa Kilimanjaro.
Hii ndiyo Kilimanjaro ya ndoto ya Dr. Samia na wana Kilimanjaro.
Kilimanjaro Kilimanjaro raha. Nawashukuru sana.
Baada ya Kilimanjaro sasa ni Arusha.
Hodi Arusha. Hodi Arusha. Mmenikaribisha sio? Haya, asanteni sana.
Na tunawaomba sisi tulioko hapa sisi tuamke asubuhi saa 12 kabla ya chai, watu waende wapige kura,
Pongeza kura za na kura za kutosha.
Kutoka kambi na tumejiandaa zaidi kwa ajili ya kupigia wewe kura. Kibegi hichi nimekibeba mbele yako kuonyesha ishara ya kwamba vijana pamoja na watu wenu wote na wana Arusha, kura zako zimejaa.
Kura zote kwa
Oktoba, uhakika wa kutiki wa mbunge, wa rais, wa madiwani, uhakika.
Si kwa mapokezi haya. Arusha imeitika na hapa ni vionjo tu. Ingekuwa filamu basi hii ni trailer tu.
Tunakushukuru. Kuna maeneo Meru yalikuwa na shule moja ya sekondari, leo ziko mbili mpaka tatu. Kule kiko ni mfano au uongo jamani? Tulikuwa hatuna shule ya VETA wala mafunzo ya amali hapa. Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, wewe ndio mfanya maajabu. Leo kule Makiba tuna chuo kimekamilika. Uongo jamani?
Kwa upande wa maji, mgombea urais umefanikisha utekelezaji wa miradi mikubwa 8 ya maji ikiwemo mradi wa Oldonyo Sambu, Olmulo na Losikito yenye thamani ya bilioni 17.2.
Pili kwenye kilimo ni ruzuku. Tumeamua kutoa ruzuku ya mbolea na pembejeo ili wakulima wazalishe kwa wingi, na hiyo imetusaidia. Uzalishaji wa chakula umekuwa sana sana sana. Tunaweka akiba ya chakula. Akiba yetu ya chakula sasa ni zaidi ya miezi 4. Kama mvua zisiponyesha, Mungu atupishie mbali, mwaka mzima hatuwezi kufa njaa, tuna chakula cha kutosha. Tunaweka chakula NFRA, lakini tunazalisha chakula kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo pembejeo za ruzuku, hiyo ndiyo ajenda yetu ya pili. Ya tatu, kilimo cha kutumia teknolojia. Kilimo cha kutumia teknolojia, kuanzia mashine za mashambani, uhifadhi wa vyakula, upimaji wa vyakula tunapokwenda kuuza, hata malipo. Sasa hivi hatumlipi mkulima mkononi, shika, ni teknolojia. Tunamtilia kwenye akaunti, message kwenye simu yake. Hata unapokwenda kupima magunia yako uliyopeleka kama ya mahindi, pamba au chochote, mashine ikisha kupima inakwambia uzito na pesa zako kwa uzito ule, message kwenye simu yako papo hapo. Kwa hiyo tunakwenda kukuza kilimo.
Arusha imeitika na hapa ni vionjo tu. Ingekuwa filamu basi hii ni trailer tu. Shughuli yenyewe ni kesho. Usikose kufuatilia makala kama haya ya Huyu Ndiye Samia Suluhu Hassan hapo kesho. Na Waswahili husema kuwa matendo hukidhi haja maridhawa kuliko maneno.
Mama Samia anashindwaje? Itikia. Hivi mama anashindwaje? Mama Samia anashindwaje? Jamani mama huyo, mama huyo, 25 tunampa tena.
Kazi na utu, tunazidi kusonga mbele. Kumpigia kura Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 29 Oktoba ni kupigia kura maendeleo.